Baba, karibu.
Asante.
Asante.
Mambo.
Poa, habari?
Salama, mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Umeegesha wapi gari yako? Natamani nikusikilize tukiwa ndani ya gari yako.
Aha. Mimi mbona sina gari Medini? Nimekuja kwa mguu.
Ah, Mungu wangu. Nimelelewa na kukua katika familia isiyo na gari. Na najiona kabisa naenda kuolewa na mtu ambaye hana gari. Hivi kumbe si kila ndoto inaweza kutimia eh? Sawa. Tutafute mahali pazuri ambapo tuweze tukaongea tukaelewana. Lakini kama hata hapa tunaweza kusikilizana, ni sawa tu.
Ah, sawa, sawa, tuongelee tu hapa hapa, hamna shida.
Sawa, niambie. Unanitaka kivipi? Unataka kunioa au unataka tutumiane kisha kila mtu aendelee na mambo yake?
Ah, Medini, kisema kweli kabisa mimi kwa saizi hali yangu kiuchumi ipo vibaya sana. Kuishi na mke.
Kwa hiyo unataka mapenzi tu, si ndio?
Ah, hapana mimi. Mimi nilihitaji tuwe kwenye mahusiano na sio mara moja tu.
Kwa hiyo unataka wewe mara nyingi nyingi ndio wewe basi, si ndio maana yake? Dani, unaye dada?
Ndio ninaye.
Vizuri sana. Mimi ni dada wa kaka yangu. Na kaka yangu anahitaji shemeji ambaye atampa heshima kwenye familia yetu. Nawezaje kuwa na mtu kama wewe ambaye unaniambia haupo tayari kuoa, unahitaji kuwa na mahusiano? Sikiliza nikwambie, vipi kwa upande wako? Wewe ndio kaka afu dada yako anachezewa. Tunaweza anzisha mahusiano ya hivyo je? Lakini je, yatatusaidia nini? Angalia umri wako, alafu ulinganishe na kauli yako kwa kusema kwa sasa maisha yako hayakuruhusu kuwa na mahusiano. Dani, wewe ni kijana mzuri sana ambaye mtu yoyote akikuona hapa anaweza kufikiria kama tayari umeshajipata kimaisha. Na ndio maana hata mimi nilivyokuona tu nilihisi kama umekuja na usafiri. Ukiona watu tunakuhisi hivyo, basi je, unayastahili hayo maisha? Tafuta namna ya kupata pesa katika umri huu ulionao. Mimi nahitaji kuishi maisha mazuri. Haya, tuachane na hayo. Ulikuwa unataka kunitumia mara ngapi kabla ya kuniacha?
Medini, samahani, niliteleza tu kuongea vile. Nadhani sijawahi fikiria kwamba mimi naweza nikamiliki pesa, mali. Wewe umekuwa ni mwanamke wa tofauti sana kwa kunifahamisha mimi kwamba ninaweza nikamiliki mali, pesa. Nahitaji nikuoe ili ubadilishe maisha yangu.
Vizuri sana. Sasa umekuwa msikivu na mwelewa. Sasa fanya hivi, tafuta 20,000 pamoja na mshenga. Umtume aje nyumbani kwetu. Naitwa Medini Richard Kitalimu.
Kwa hiyo Medini, umenichagua mimi katika wale wengi?
Ulishanijaa moyoni mwangu tangia pale uliponisimamisha jana. Nipigie simu tutaongea baadaye.
Asante. Naomba nikusindikize.
Eh?
Naomba nikusindikize.
Sawa, twende paka pale.
Sawa. Sawa mama.
Asante mama.
Tunaondoka. Sawa. Unajua wakati nilikuwa nimetoka kule, moja kwa moja nilikuwa najua upo upande wa kule. Nikawa nakuangaza huku na kutafuta sikuoni. Bahati nzuri nilipofika hapa ndio nikakuona umekaa pale.
Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana pate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana pate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Wengine Wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengi. Napambana mpate haki yangu nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure.
Afisa, moja ya jambo ambalo litakugharimu na kukupotezea muda wako ni kutaka kunifuatilia. Lakini moja ya hatari kubwa itakayokugharimu zaidi ni kurudia kuja kumfokea mdogo wangu kama ambavyo umetoka kufanya muda mfupi ulipokuja kunitembelea. Sikuzuii kunipeleleza, ila nakuonya, ukirudia kumfokea Linda nitakutia ulemavu wa kudumu, alafu nitafungwa.
Hivi wewe Gabi, unajikuta nani sana wewe mpaka ufike kituo cha polisi na kunipa onyo mimi, kama vile mimi ni mjukuu wako?
Kwani unadhani wewe ni nani na hata ufike nyumbani kwetu na kutamba kama wewe ndo mjenzi wa ile nyumba, tena ukiwa huna kibali chochote?
Kwa hiyo umesahau kuwa wewe ndio uliyenikaribisha siku ya jana?
Kama itakupendeza, karibu mpaka kwenye makazi yangu. Nitakuandalia chakula kizuri utakachokihitaji endapo utatoa taarifa mapema kabla ya ujio wako. Lakini ulipaswa kuonyesha heshima hasa mbele ya mdogo wangu. Mimi sikukukaribisha ili uje kutukejeli. Pia ulipaswa kutoa taarifa mapema ili nikuandalie chakula kama ambavyo nilikuahidi.
Siwezi kuonesha heshima kwa mhalifu. Alafu sina hiyo njaa mpaka nikutake wewe unipikie. By the way, naomba unisamehe kwa kufika nyumbani kwako bila summons. Wakati mwingine ukiona nimefika nyumbani kwako, nitakuwa na summons na nitakukamata.
Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Wenye madaraka
Hakikisha unakusanya ushahidi wa kutosha kabla hujafikia maamuzi ya kuja kunikamata. Vinginevyo hii kesi itakugeukia wewe. Uwe na muda mwema.
kujipandisha madaraka, nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki. Olololololo. Haki. Haki. Oh, haki. Mama, mama, mama. Haki. Ooh.
Ah, hivi mmesema mnashukia wapi vile?
Ha?
Samani jamani, kichwa kimebeba vitu vingi sana. Naona uzee unaniingia kwa kasi sana, na nimesahau mmesema mnashukia wapi.
Makubwa.
Kabisa.
Sasa hapo ndugu zangu mtakuwa mnanikosea, maana nimetangulia kuwaomba samani ndo nikawauliza. Kwani kuna ubaya jamani kuwauliza? Nimeona tunakaribia kufika mjini na mji ni mkubwa kwa kiasi, na ndo maana nikaomba mnikumbushe mahala mnaposhukia.
Wewe si umetuchukua kijijini, umesema unatafuta vijana wa kazi. Sasa unatuuliza nini tena muda huu?
Kijijini? Vijana wa kazi? Kazi gani?
Ha.
Jamani, hebu kuweni serious basi. Mwenzenu mimi ni dereva wa kukodiwa hapa, inatakiwa nikawashushe nyie, halafu nitafute abiria wengine.
Ha.
Ah. Aya, teremkeni mnilipe nauli yangu mimi niondoke. Muda wote nawauliza, alafu nyie mnakalia tu fyo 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 fyo. Tokeni! Na mkifika mjini muulize Ndere ni nani. Mnadhani mnaweza mkanidhulumu mimi?
Haya, fanyeni haraka. Hey!
Lebe, tushuke tukaongee kidogo.
Nadhani mnaweza kunidhulumu mimi? Na mkifika mjini muulize Ndere ni nani. Hebu jadilianeni hapo alafu mnilipe nauli yangu.
Hivi huyu jamaa ndo yule anataka kunya pale kichakani?
Ndiyo, ni yeye ndiye ambaye amesema nataka vijana wawili wa kazi.
Jamani, mimi sihitaji mambo yawe mengi. Kama hamna pesa basi nirudishieni matikiti yangu mimi nikauze mbele.
Matikiti tena?
Jamani, naombeni matikiti yangu. Matikiti yangu. Matikiti yangu, naombeni matikiti jamani, matikiti. Matikiti jamani. Ah! Matikiti jamani. Hey! Matikiti. Ah, ya. Matikiti yangu jamani. Ya. Tikiti zangu jamani.
Hivi yule mpuzi ananichukuliaje? Anahisi mimi ni mzoefu kwa kiasi ambacho anaweza kumdharau kakaangu na mimi nikaenda kwa na yeye.
Sina maana kuwa nataka mkosane, bali nimekuambia ili umuonye, maana hakuna aliyependezwa na kauli zake. Isitoshe Gabi kiongozi na mtetezi wetu.
Au anamdharau kakaangu kutokana na kitendo nilichofanyiwaga. Ndio maana anihesabii kama mwanamke mbele ya kakaangu, si ndio?
Usifike huko Linda. Kwa kuendelea kuyafikiria hayo unaweza kukuta umekosana naye.
Jeko, mtu yoyote ambaye hawezi kuniheshimu mimi hawezi kumheshimu kakaangu. Oscar ameshanidharau mimi. Asante Jeko kwa taarifa.
Sawa Linda, nikutakie siku njema.
We mpuzi, tangu lini umeanza ukaribu na Linda?
Nimeanza naye ukaribu kabla hata sijaanza ukaribu na wewe.
Wewe ni malaya eh? Umezoea kutuchanganya changanya, si ndio?
Vyovyote unifikiriavyo Oscar.
Unasemaje? We mpuzi, unaonyesha ujasiri mbele ya Linda ili akuone shujaa, si ndio? Udogo ludo unalilia mafuta ya Oscar. Sasa na kuadhibu wewe.
Oscar! Kama ni mwanaume unayejiamini, basi hilo pigo usimpige Jeko. Nipige mimi kwa mwili wangu. Nipige. Nipige Oscar.
Sasa naamini kwamba mapenzi yenu yameanza muda na umalaya wako umekubuu. Kiufupi wewe ni champion, na ndio maana ulibakwa. Huenda uliwachanganya wanaume kama hivi.
Oscar, umefika mbali ujue. Vema zaidi ungeondoka ili msiendelee kukosana zaidi. Uwe na akiba ya maneno.
Sawa, naondoka. Udogo ludo unalilia mafuta ya Oscar. Nitajua jinsi gani ya kudili na nyinyi watu wawili. God and shit.
Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, Nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa che.